Anayo imani, ana imani, ila imani iletayo matokeo kila mmoja hako nayo, ila anayo imani. Sasa leo atakiwa uwe na imani ya matokeo. Hivi nyinyi Wakristo mnanielewa mnielewi? Kuna mimi nahubiri hapa, kuna mtu anaangalia miaka yake, mimi na miaka 60. Mimi na miaka 57. Hivi nitafanikiwa kweli? Endelea kulala ndani. Unasemaje? Hiyo miaka yako kuna shida gani wewe? Au afya yako imedhoofu? Mimi nataka nikuthibitishie kwa Mungu, kwa mtu yote anaoamini atapata matokeo. Kama ni afya atapata matokeo ya afya. Kama ni uchumi atapata matokeo ya uchumi. Leo nataka niombe, hakuna mtu kubaki na hali yoyote ya uchovu kwenye mwili wake. Kwenye mwili wake. Nataka Mungu akuumbie mwili mpya. Akuumbie mwili mpya. Hapo vipi? Mimi nina imani ese yenye matokeo. Mimi Makele basi. Nina imani. Mweza kwa jamaa na imani kweli. Hata uwepo wako hapa ni matokeo ya imani yangu kwanza. Nimesemaje? Ningekuwa simwamini Mungu singe. Sasa na wewe inatakiwa ukatoe matokeo makubwa sasa. Nimesema hivi, wana Glory tunakwenda kufanya maajabu duniani. Nimesemaje? Na mtu yoyote katika maajabu utakaoona kuyafanya anakutishia kwamba nitakuua, mwambie mimi nimeshakufa wakati naishi. Nimesemaje? Taua watoto wako, watoto wangu wameshakufa alafu wanaishi. Sasa tishiana ndio vile. Sasa tuendelee. Tukamwone mtu mmoja anaitwa Ibrahim. Ibrahim. Kitabu cha 22 Mwanzo 22 mstari wa kwanza na kuendelea. Wengine kwenye maisha wanashindwa kufika katika malengo yale ya kimungu katika imani. Wengi hawataki kusikiliza maelekezo ya Mungu. Kwa mfano, kwenye upande wa utoaji ni mtihani. Sio mtihani, sio mtihani. Hey, mwenzako hey. Haya, tusome, mmepata? Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahim. Akamwambia, ewe Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Kwanza sikiliza, mtu yoyote mwenye imani ndiye anayejaribiwa. Asiyekuwa na imani afanyaje? Hapa ni Mungu anamjaribu mtu wake. Yaani wewe unajaribiwa na Mungu. Mimi hapa. Akasema, uchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmoja wapo nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake, Akinena, babangu? Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Hapa ndio hatari. Kama una imani ya kulegalega, wewe nenda hapa ndio hatari. Sema hapa ndio hatari. Mungu anamwambia Ibrahim, mtoe Isaka mwana wa pekee. Mungu wakati anamtokea Ibrahim anamwambia, nitakupa mtoto katika uzee wako. Ngoja twende taratibu. Mungu anakwambia nitakupa mtaji. Nitakupa nini? Alafu ghafla anakupa mtaji. Alafu una milioni zako mbili hapa mtaji, sema mtaji. Alafu ghafla unasikia itoe kwangu. Ngoja tuende taratibu. Au sijaeleweka? Muulize mwenzako, Mungu unamuomba mtaji, anakupa mtaji, alafu anakwambia huo mtaji toa kwangu. Mwambie mwenzako, vipi hapo? Wewe utatoa? Tuwe wa kweli. Kuna kizazi hiki tulicho nacho hiki kilichochanganyika hiki. Sema kilichochanganyika. Tatoa?
Utatoa kidogo.
Tatoa kidogo. Ili hali maelekezo ya Mungu ni kutoa. Wewe unachoamini kutoa kwa Mungu ni kupoteza. Eh? Si ndio maana unabishana naye? Ndio nitakuja niwafundishe imani hapa, nyie mtachanganyikiwa nyie. Nyie bado mjafika pale nyie kuna imani nyie. Unaweza kwa wewe. Tuimbe tu nyimbo hizi. Chukua vyote niachie Yesu. Tuimbe tu. Tuimbe tu. Nyie bado hamjafika kwenye kujitoa kwa Mungu nyinyi. Nisikilizeni, mimi nawaambia ukweli wala siwadanganyi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni heri ukutane na mtumishi anayekufundisha ukweli kuliko anayekufundisha uongo. Si ni kweli? Vyote ni mali yako Bwana, vyote ni mali yako, mashamba, magari. Una uhakika ni mali yake? Watu wengi bado hawajajua kwamba kutoa kwa Mungu ni sehemu ambayo Mungu anaweza kuachilia baraka kwao. Bado wanaamini kutoa kwa Mungu ni kupoteza, alafu ili hali wanataka baraka. Amen. Mtu ambaye amepewa mtoto mmoja, sema mmoja, anaitwa Isaka. Huyu mtoto huyu ndo alikuwa faraja ya Sara, si ndio? Ilikuwa ni faraja kwa Ibrahimu. Maana yake mtoto ukikaa naye inakuwa faraja, si ndio? Mungu anatokea anamwambia Ibrahimu, sasa Ibrahimu, chukua mtoto huyu nenda kamtoe sadaka. Angalia haya matendo ya imani. Ibrahimu anaamini hata Isaka anaweza kufufuliwa katika wafu na akampata. Mungu wangu wewe mwenzako wewe.
Wewe umefika wapi kuna imani wewe? Naweza wewe. Umefika wapi kuna imani? Kwa hiyo kuna mambo ambayo imani haihitaji maigizo. Umenisikia? Haihitaji nini? Kwa sababu ukiletea maigizo unafia huko.